Ambavyo mtaani unamuita kutokana na timu zake na muziki wake jinsi ambavyo anaufanya ALIKIBA. Na wiki hili yuko kipande cha South Africa, na kikubwa zaidi kwamba wale manguli wote wakubwa wa muziki Tanzania walikuwa South Africa wakati Diamond Platnumz akikamilisha kuhusiana na albamu yake na kwenda kwa jina la A Boy from Tandale, na alikuwa South Africa kuweza kusign deal na recording label kubwa sana na kwenda kwa jina la Universal Music. So wakati huo huo Diamond wakati ana sign deal hilo, na kikubwa zaidi kwamba ALIKIBA naye pia yupo nchini South Africa kuweza kukamilisha miradi yake, na pia kuna baadhi ya deal ambazo wameweza kusign tena na recording label kubwa sana nchini Afrika inakwenda kwa jina la Sony Music. So na vitu kama hivyo. Ukiachana na hivyo na Sony Music, kuna baadhi ya kazi ambazo tayari kashazifanya na wasanii wakubwa kutoka Ghana, Nigeria pamoja na anazungumzia upande wa South Africa. Hebu tusikie kidogo hiki hapa kitu ambacho anazungumza mmoja ya producer, DJ na mtangazaji mkubwa sana South Africa ambaye aliweka muziki wa house kwenye top, anakwenda kwa jina la DJ Sbu. Cheki anachokizungumza hapa, alafu nitakuja.
You know, it's African boys. It's Ghanaian boy, Nigerian boy, Tanzanian boy, and a South African boy. All together they are called African boys.
Yo, Ali. Ali. It's ALIKIBA.
Been friends for a while now. I want to kiss you and caress you now. Yeah.
My pressure was okay. Let's do that again.
Yes, anakwenda kwa jina la DJ Sbu. Lakini ukiachana hivyo, hii ndo bidhaa mpya kabisa ya ALIKIBA ambayo anataraji kuizindua soon, ALIKIBA More Fire. Hiki ni kinywaji ambayo ni energy drink mpya kabisa, so itakuwa ni ya ALIKIBA na tayari tumeshaona dalili ya kuweza kutoka. Umeelewa vizuri?
King Kiba.
Okay, nadhani tayari washashuti video ya wimbo wao mpya, pia wameshashuti na tangazo la hii kinywaji mpya cha ALIKIBA More Fire. Umeelewa? Na vitu kama hivyo kwa hivyo. Lakini so leo hapa Jumapili, leo hapa siku ya Jumapili naona kama wana roll sana sasa kitaani nini, wana run ile miji ya nazungumzia ya kule pande za South Africa. Namuona hapa.